Baada ya kudumu kwa muda mrefu, Prince Dube mchezaji wa klabu ya Azam hii leo ameomba kuondoka katika klabu hiyo. Klabu ya Azam imethibitisha kupokea barua ya Prince Dube akiomba kuondoka kwenye klabu hiyo. Taarifa ya klabu inasema Azam FC wamemjibu na kumwambia anaweza kuondoka ila kwa kufikiwa kwa vipengele vya mkataba, yaani kwa klabu nyingine au yeye mwenyewe anaweza kuilipa Azam pesa walioweka kwenye mkataba kama mchezaji anataka kuvunja mkataba au timu kumnunua, buyout clause. Dube ana mkataba wa miaka 2 na miezi 6 kwenye mkataba wake unaomalizika mwaka 2026. Nyuma ya pazia, nini kinamuondoa Dube Azam FC? Mchambuzi wa soka Jemedari Saidi anafahamu Dube amekuwa akiweka shinikizo la kutaka kuondoka kwa muda mrefu tangu wakati wa pre-season, na kuna klabu ya Kariakoo imekuwa ikimuhitaji kwa udi na uvumba baada ya kuondokewa na mfungaji wake mahiri aliyeenda kutafuta malisho kwingineko barani Afrika. Dube ambaye hayuko pia kwenye mahusiano mazuri na kocha mkuu Yusuf Dabo amekuwa akisumbuliwa sana na simu za kigogo wa timu hiyo ya Dar es Salaam tangu akiwa pre-season, na kwa kuwa hayuko kwenye mahusiano mazuri na Dabo, anaona njia ya kumtia adabu ni kuondoka na kujiunga Kariakoo. Wachezaji wenzie wamewahi kumsihi asiondoke ili wapambanie ubingwa, lakini majibu yake ni viongozi hawamheshimu kwa kuwa wameshamzoea kukakaa sana na kocha Dabo hawaelewani, njia pekee ni kuondoka tu. Hali ilivyo Azam watamgomea Dube msimu huu. Nadhani baada ya hapo uzoefu unaonyesha watamruhusu aende anakotaka, pengine kwa pesa kidogo sana nje ya kile cha kwenye mkataba. Waliwahi kuondoka Mrisho Ngassa, Ramadhani Chombo, Lindondo kwa mtindo kama huu au unaokaribia. Hata usajili wa Salum Abakari, Salum Sure Boy. Nadhani Dube na klabu inayomhitaji wanapaswa kuwa na subira kiasi tu. Mabosi wa Azam FC huwa hawapendi zogo na timu za Kariakoo, analotaka litakuwa ni swala la muda tu. Ningeshangaa sana watu wakae na Jose au Fredwa na Prince yuko Chamazi. Lazima tu ingekuwa hivi katika hali ya kawaida, lazima. Mwenye kisu kikali atakula nyama, lakini pia wachezaji wanapenda kucheza mashindano makubwa ya Afrika na kufika mbali. Wanapenda kushinda vikombe vya ligi pia. Kwa hiyo wanashawishika kirahisi kwa kuwa Kariakoo wanafanikiwa kuliko Azam. Hayo ni maneno ya Jemedari Saidi baada ya Prince Dube kuomba kuondoka katika klabu ya Azam FC. Nini maoni yako na wapi anaenda kujiunga mara baada ya kutangaza kutimka katika klabu hiyo? Tupia maoni yako kwenye upande wa comment, lakini pia usahau kusubscribe channel yetu ili usipitwe na yale mengi ya kimichezo pindi tunapo kuwekea.